Mke wangu. Njoo. Mke wangu. Hivi kwa nini unanifanyia hivi? Hmm? Umekuwa ni mtu wa tabia za ajabu ajabu. Haujithamini kwamba wewe ni mke wa mtu. Hao kwa sababu ya hii ajali niliyoipata. Na wakati madaktari waliniambia uwezo wa kuzalisha nao. Mke wangu, kumbuka. Hebu kumbuka, kabla ya kupata ajali hii nimekupa mimba zaidi ya mara mbili, lakini zote umetoa. Una shida gani? Lakini yote nimeonyesha upendo wa dhati kwako. Umeona chochote nimekufanyia? Nimekuacha? Si tunaishi pamoja? Hii tabia ya kuanza kutembea na vitoto nje imetoka wapi? Achana nayo mke wangu. Achana nayo. Tunza ndoa yako mke wangu. Sawa?
Nisamehe mume wangu.
Sitaki hicho kitu kijirudie tena.
Sawa mume wangu, sitarudia tena.
Unaniahidi?
Nakuahidi mume wangu.
Okay, sawa. Mimi nimekusamehe mke wangu. Ila usirudie.
Kweli mume wangu, sitarudia tena.
Kweli.
Mbona tangu ile siku nakupigia simu hujapokea? Haipatikani, shida nini?
Sio mimi, shida kakaangu hataki nitumie simu.
Kaka yako shida yake ni nini? Na wakati anajua wewe sio mwanafunzi, kwa nini hataki utumie simu?
Mimi sijui.
Basi tutaongea baadaye kipenzi.
Oa vipi hapa?
Fresh tu.
Namna gani mbona sielewi?
Hamna, mbona hapa utawala tu mwanangu.
Unachukulia poa namna gani namna gani?
Alafu mwanangu umebadilika. Ukuwa hivyo mwanangu, hapo nyuma ukuwa hivyo, wewe umebadilika sana.
Sio nyuma tu hadi mbele. Sema mtoto. Naona nizoea mtoto.
Alafu mwanangu umebadilika.
Mtoto sitaki unizoee kabisa yani. Afu mazoea na dada yangu sitaki simaandishi. Potea. Potea.
Kwani nimekwambia mimi siondoke mwanangu, mbona kama hivyo tunazalishana? Au kisa nipo na dada yako?
Mtoto. Potea! Jipa unajua sana kama mama yangu.
Au kisa na jirani pole. Sema poa.
Mdogo wangu. Mdogo wangu unanichanganya sana. Unaniumiza kichwa mdogo wangu. Mimi sura yako nikikuangalia na muona marehemu mama yangu huyu hapa. Umeona? Afu beach boy tu unakaa naye namna gani leo unachukulia poa, unachukua barida au vipi? Unachukulia barida au vipi? Sasa sikia, umuda wewe kwa hapa. Umuda wa kufanya mambo yako ya msingi. Sio kupotezea time mtoto afa akikupa mimba mimi mtaani sitaki nikuone. Anakikupa mimba mtaani mimi sitaki nikuone. Potea. Potea. Unamfuata au vipi? Pita hivi. Bwana pita nyuma yangu. Tembea.
Hi, mambo.
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Ah, mimi niko vizuri. Huwa unakuja kuja sana hapa.
Sehemu yangu ya kufanya fanya mazoezi.
Wow, nice to meet you.
After samani.
Bila samahani.
Sijui utakuwa una uzoefu wa kuchezea chezea simu, maana simu yangu haiupload.
Pole sana kwa changamoto. Naweza nikakusaidia.
Shughuli ndogo sana. Sawa, pole sana. Sasa unaweza ukaprobe kidogo. Sawa, basi.
Labda samahani, kama ukijali, naomba unisaidie namba.
Oh, namba yangu ya simu. Naitwa John.
Nitakucheki. Naitwa Mary.
Wow, Mary. Jina zuri sana sasa.
Asante. Bye.
Ba. Ah, brother. Ah, se kaka. Ah, hebu kunywa maji. Bwana jana si nikaenda gym bwana. Hey, sifanye kama unaona. Sasa unakumbuka kile kidada kile?
Ya, nakumbuka.
Eh bwana, huwezi kuamini. Kikanifuata bwana. Mara sijui oh, nirekebishie simu. Oh, simu yangu mbovu. Mambo kibao. Umeona? Sasa cha ajabu kakaniambia eti kwamba naomba namba ya simu, sijui eti nikape namba yangu ya simu. Bro, mimi nikampa. Lakini huwezi kuamini sasa. Oa. Yaani moyo wangu unahisi kama kuna kitu fulani hivi na kifiri kwa yule dada, hujui yani hata sielewi. Yaani nahisi kama kuna kitu na kifiri hivi yani moyoni mwangu bro, sijui. Ah, yaani wewe acha tu bro.
Ah, dogo yule bwana mashaka sana. Lakini unajua mimi nilijua hicho kitu kitatokea. Unajua kwa nini? Ile siku tumekwenda pale, nimeona movement pale za hapa na pale hapa na pale, mara amedondosha kitu, umeenda umeokota na nini, umemsaidia saidia, yani mimi nilifahamu kabisa hii issue itatokea. Nilijua kabisa mdogo wangu.
Wewe tena.
Kabisa mdogo wangu, leo nikuhakikishie kabisa.
Ah bro bwana. Bro jau sana.
Ah, usibishe. Kwa sababu
Lakini bado sijajua labda ni kitu gani kitakachofuata mbele, ila naona kama kuna kitu fulani hivi yani.
Lakini mbona wewe uko poa, hana kasoro yote. Ni mbona yuko vizuri. Bonge la.
Ushaanza mambo yako wewe, ushaanza mambo yako bro.
Ah, ise.
Ah, ndio.
Sema nini? Muda wangu umeisha mwanangu, kuna mahali naelekea.
Ndio.
Acha mpango hapo bwana, si unajua gari.
Okay, sawa. Anyway, sasa hivi unaenda wapi?
Nataka nifike hapo juu, kuna jamaa mmoja amenipigia simu hapo toka jana. Nataka nikamsikilize anasemaje.
Okay, poa brother. Mimi nipo bwana.
Poa. Haya bwana.
Bro bwana.
Mzee wa kuupload.
Hello. Mary, mambo? Uko poa? Hapana bwana, unajua kwa sasa hivi sina muda wa kuja gym, kwa hiyo nilikuwa naomba tu kama labda hutojali. Nikuone tu hata mara moja kidogo, tukutane somewhere kidogo tuzungumze, kama hutajali, lakini inawezekana hiyo. Aisee, nashukuru sana, tafurahi sana kama ikiwa hivyo. Aisee. Okay, sawa, nikutakie jioni njema. Ah, asante sana.
Niambie mpenzi wangu, mbona umeniita afu ongei?
Babe, hivi siku ile ulikimbia nini pale?
Mimi si unajua pale ni mume wangu alitukuta, kwa hiyo ningefanyaje mpenzi?
Mume wako why? Hebu nitazame jinsi nilivyo mnyamwezi.
Mume wangu yule baby, ningefanyaje?
Usinikompare na vijana wa ajabu ajabu kama wale baby.
Basi nisamee mpenzi wangu.
Mimi kwa kweli umeniuzi.
Nisamee basi.
Nikusamehe baby.
Basi sawa.
Lakini kwa sharti moja, nataka leo ukaniimbie vizuri hapa. Just
Usijali mpenzi wangu, mwenyewe nakupenda sana.
kweli.
Yaani sana.
Just kiss me. Oh wow, OMG. Wonderful. Ah, let's go.
Haya poa.
Mary, thank you for coming baby. Unajua nini? Nafurahia sana ujio wako. Ase, unajua Mary, toka siku ya kwanza nilivyokuona gym, moyo wangu uliakisi kitu fulani hivi. Kiasi kwamba sijui nikwambie nini yani. Nimejikuta natamani kuwa karibu na wewe muda wote tu.
Kwa nini?
Sijajua kwa nini, ila bali nadhani ni kwa upole wako, utulivu wako, akili yako inaonekana iko vizuri sana. So I'm very happy to meet with you. Okay, Mary, nina historia ambayo hujawahi kuijua kwenye maisha yangu, natamani uijue. Ila leo nitakuuliza swali moja tu. Hivi kweli wewe mama yako mzazi anaweza akakuruhusu kwamba uolewe na mwanamume ambaye humpendi, yani mwanaume usiyempenda?
Hapana. Hajawahi.
Asante kwa jibu lako. Lakini anyways, ngoja tutulie kwanza. Then naomba utafute siku nzuri uje kwangu. Nitakupa historia ya maisha yangu na utajua kwa nini nimekuuliza hili swali.
Sawa, usijali. Nitatafuta muda mzuri nije nyumbani kwako ili tuyaongee historia ya maisha yetu.
Karibu sana.
Asante.
Na nitafurahia sana endapo nitakuona umekuja.
Usijali.
Okay. Wow. Bila shaka muda umeenda sana. Na mimi sitaki nikuchoshe sana. Na ukizingatia wewe ni mtoto wa kike, ni vyema nikuruhusu uende nyumbani tu.
Sawa, na muda kweli umeenda. Sasa hivi ni muda wa mapishi nyumbani.
Ah, okay. Basi sawa. Mimi nashukuru sana kwa kuja mrembo.
Mke wangu.
Msimamo, msimamo, msimamo.